Kwa majina naitwa Sylvester Urio. Kesho naenda kucheza na Jamali Kumwaga, pambano la raundi 6. Nimejiandaa vizuri, mazoezi mpaka sasa hivi yako vizuri kwa sababu pambano la mwisho nimecheza tarehe 21 mwezi wa 5, nimeshinda KO raundi ya kwanza. Naamini naenda kuendelezea tu rekodi ambayo nilipoishia. Changamoto ni promoter. Unajua sisi bondia huamui kupigana. Unapoandaliwa fight na promoter, unapoahidiwa malipo ndio unapigana. B1 Pharmacy mimi niwape tu pongezi, ni waendelee kutusapoti kwa sababu hamna mpaka sasa hivi nimeona mtu mwingine ambaye anadhamini na kuweza kusimamia mabondia afya kama Robi One Pharmacy. Mimi nawaambia tu kesho wajitokeze kwa wingi kwa sababu kesho nakuja na ujio mzuri. Yaani kwa sababu Jamali Kimwaga sio bondia mbaya, ila kwamba kesho tutaonyesha mchezo mzuri.
Nimejiandaa vizuri na nimejiandaa vya kutosha. Mimi naamini kesho kazi itafanyika hapa katika ringi. Yaani watu wategemee ushindi kutoka kwangu. Yaani ushindi ninaoahidi watu, naweza kushangaa raundi ya pili mtu akakaa knockout. Kwa kukaa mimi kwa maandalizi nilojiandaa mimi haiwezi kunikalisha kwa mtoto mdogo kama huyo. Ya, najua akajiandaa lakini kuna maujanja kuzidiana. Kwa hilo sisi tunamshukuru sana Mungu kwa sababu kwa kutuletea mambo kama haya. Kama leo tunavyotuona vitu kama hivi jinsi vilivyotokea kwa kujua afya yetu, hilo kwanza sisi tunashukuru. Wametusaidia sana na kutuletea vitasa katika uwanja wetu. Ili mradi kesho mambo yaendelee hapa, damu tuzitaruka.
Jina naitwa Amani Selemani Hassani. Maandalizi yangu mazuri, nimefanya mazoezi ya kutosha. Nachotaka tu kusema tarehe 8 nitaonesha mchezo mzuri. Tunamshukuru sana kutokana anataka kujua mabondia afya zao zipo vipi, ndio maana kazamini mabondia wapimwe afya. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu watu kama hao ni wachache. Kwa mashabiki zangu wenyewe wanajua mimi sina cha kuongea sana, lakini wao wenyewe wanajua mimi sina kazi mbovu. Yaani mashabiki zangu wao wanajua nini nafanya, hata mimi mwenyewe najua nini nafanya. Kwa hiyo yaani mimi siwazi na wao mashabiki zangu hawawazi, yaani wao ni ushindi tu kwenye akili zao.